Mambo vipi? Mimi naitwa Boniface Mwambondele, nikiwa napatikana ndani ya wilaya ya Kyela mkoani Mbeya, na leo tuko na mwenyekiti wa kijiji, huwa mara nyingi wanaipinda wanamuita rais wa kijiji. Ipinda kulikuwa na changamoto sana za miundombinu, lakini yeye atatuambia hadi alipofikia sasa hivi kutoka awamu ya kwanza na hadi awamu ya pili. Karibu mwenyekiti, nitambulishe.
Asante. Kwa majina naitwa Eric Protas Komba. Kwanza nipende kumshukuru Mungu, lakini pili nikushukuru wewe mwandishi wa habari kwa kunihoji maswali ya namna hiyo. Leo nataka nizungumzie kidogo maendeleo ya kijiji cha Ipinda na changamoto zake. Kwanza mimi niliingia 2019 kuwa mwenyekiti wa kijiji cha Ipinda. Nilivyoingia kwenye kijiji changu cha Ipinda kulikuwa na changamoto mbalimbali. Baadhi ya changamoto kulikuwa na upungufu wa madarasa katika shule, madawati na vitu vingine vingi. Lakini nikianzia mafanikio ya mwaka 2019 mpaka 2026, kwanza tulifanikiwa kupata mradi. Tulipata mradi wa shilingi milioni 46 na laki sita kwa ajili ya madarasa mawili. Lakini katika mchakato ule tulibahatika kupata mfadhili ambaye ni Fons, alitusaidia kutuongezea madarasa mengine, tukapata jumla ya madarasa 8 na matundu ya vyoo 6 kwenye shule ya msingi Mwenge. Lakini pia alituchimbia kisima cha pampu, tuseme cha kuchimbia mashine. Tuna kisima kipo pale na maji yanatoka kwa bahati nzuri. Lakini sambamba na hilo hilo, kwenye shule ya Mwenge ile kulikuwa na watu walikuwa wamevamia. Yote haya ni mafanikio, nayazungumzia mafanikio. Kulikuwa na watu walivamia pale, lakini Mungu bariki, ni shukuru halmashauri ya wilaya ya Kyela, tulihakikisha tumepambana kuhakikisha wale watu wanaondoka pale kwenye eneo lile la shule. Nimshukuru mwenyekiti aliyokuwepo, halmashauri nzima ya wilaya ya Kyela, tulipewa milioni 9, lakini na wananchi wa kijiji cha Ipinda nao walitoa fedha kiasi chao. Walianza na kutoa milioni 1, lakini baadaye serikali ya halmashauri ya wilaya ya Kyela ikamalizia kutoa milioni 9. Na maana kulikuwepo na watu watano walipewa milioni mbili mbili wale watu. Na mpaka sasa hivi pale ukiona, utakapoona kwenye picha utaona kuna eneo la wazi. Lakini mwaka huo 2019 mpaka 2026 tulifanikiwa sisi kama wanakijiji cha Ipinda kununua eneo la maziko. Eneo hilo liko kijiji cha Mwaigoga, kata ya Muungano. Lile eneo tulinunua kweli, tuliponunua lakini kulikuwa na changamoto, na mpaka sasa hivi lile eneo halitumiki, na mtaliona kwenye picha halitumiki mpaka sasa hivi kwa sababu wale ndugu zetu walisema wao hawahitaji makaburi. Lakini tumejaribu kwenda kuzungumza nao, lakini mpaka leo imeshindikana. Na tunachokisubiri sasa hivi ni kwenda kuwapelekea wenye eneo wana kijiji cha Ipinda, kwenda kuongea nao kwa nini tukifanye kuhusu lile eneo, kama ni halmashauri, sababu tuna changamoto nyingi hapa, tutazungumzia nazo baadaye, alafu baadaye tuangalie tunafanyia mabadiliko ya matumizi ya lile eneo. Lakini tukitoka hapo tukienda shule ya msingi Ipinda, nako kulikuwa na changamoto. Changamoto ya shule ya msingi Ipinda ilikuwa kubwa sana. Namshukuru Mheshimiwa Rais, tulipata milioni 62, tukapata madarasa mawili, tukapata na vyoo matundu 6. Na bahati nzuri yale madarasa yameshakamilika, nayo mtayaona kwenye picha yamekamilika, lakini na vyoo vimekamilika, bado vile vyoo vya watu wenye mahitaji maalum ndio changamoto iliyokuwepo, ndio wanakwenda kumalizia. Lakini bahati nzuri nishukuru tena halmashauri ya wilaya ya Kyela, tumepata fedha kutoka halmashauri ya Kyela milioni 25, tunakarabati yale majengo mengine. Tulipata ile fedha, tumekarabati majengo madarasa mawili na wamepaua, na sasa hivi wanaendelea kuchapia, na kuna fedha zimebaki kiasi za kumalizia nazo. Bahati nzuri tulikuja na mwenyekiti wa halmashauri pale kuja kuangalia ile shule, lakini ile shule mpaka sasa hivi haiko vizuri sana, lakini kwa sasa hivi tulivyoanza 2026 tumeanza vizuri.
Mbunge ameingia mchapakazi, diwani ameingia mchapakazi, na haya mambo yote tunakwenda wote kwa pamoja. Nikirudi kwenye miundombinu, barabara kweli kulikuwa na changamoto sana, lakini nimshukuru sana Mheshimiwa mbunge na Mheshimiwa diwani na Mheshimiwa Rais kwa sababu baadhi ya barabara pale Ipinda zimeshatengenezewa nini? Zimelimwa zile barabara na mpaka sasa hivi baadhi ya barabara zinapitika vizuri, lakini kuna changamoto ya barabara zingine. Nikitoka hapo mafanikio hayo, tunakuja toka tarehe 29 Oktoba kulikuwa na shida, kulikuwa na changamoto kubwa sana Ipinda kutokana na uchaguzi ule, lakini tulikuwa na vitu vimeathirika kwenye kijiji chetu. Kwa maana kituo cha polisi kilikuwa kimechomwa, kilichomwa kidogo, lakini baada ya kuchomwa maaskari wote waliondoka pale, waliamua kuondoka kwenda Kyela, kuonekana kituo wamekiacha tu. Lakini sisi kama viongozi wa serikali ya kijiji tulikaa chini tukazungumza na baadhi ya wadau. Baadhi ya kuzungumza na baadhi ya wadau, Mheshimiwa mbunge Baraka Ulimboka Mwamengo akalisikia hilo, akanipigia simu yeye mwenyewe akaniuliza, vipi, nasikia kuna changamoto kwako, kituo cha polisi nasikia kilichomwa moto kinatakiwa kukarabatiwa. Nikasema ndio, lakini bahati nzuri Mheshimiwa mbunge hakuchelewa, akaja pale kituo cha polisi akakutana na wale wadau wafanya biashara pale, akatuchangia milioni 1. Milioni 1 ndio kituo mtakachokiona kwenye kamera kilivyokarabatiwa, na sasa hivi maaskari bado wanaendelea kuwepo, lakini wanakuwepo kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 12, lakini bado hawajaanza kulala pale kwenye kituo cha polisi. Ikiwa sisi kama kijiji cha Ipinda kuondoa vizimba vyote vilivyokuwemo barabarani. Ukiangalia kule sokoni kulikuwa na kizimba kilikuwa na taka za hatari, lakini tulikaa kama serikali sisi tukasema hapana, hivi vyote viondoke humo barabarani, inaleta picha mbaya. Masuala ya maji, ni kweli tulipata mradi wa milioni 500, naye nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutuletea mradi wa milioni 500 kwa ajili ya kusambaza maji kwenye kijiji changu cha Ipinda. Mimi nitazungumzia kwenye kijiji changu cha Ipinda. Na ni kweli walikuja, walitengeneza mifereji, wametandika bomba, lakini bado kuna changamoto ya maji, maji hayatoki mpaka sasa hivi. Lakini namshukuru Mheshimiwa mbunge kwa sababu ananiuliza maswali mara kwa mara, hapo Ipinda tatizo ni nini? Namuelekeza, Mheshimiwa, tatizo kubwa hapa ni maji, maji hayatoki. Lakini ukiangalia kwenye picha utaangalia matenki, unayaona matenki yako matenki matatu. Kwa mfano sisi tukipata hata kisima, tupate kisima kizuri cha kupandisha maji kwenye matenki yale matatu, wananchi wa Ipinda watakuwa tumemtua kwanza, tutakuwa tumemtua mama ndoo kichwani, hawatahangaika tena kuhangaika na visima hivi vya kuchimba wao wenyewe na kusababisha maafa mengine. Kwenye swala la umeme, napo tumshukuru Mheshimiwa Rais. Kwangu kwenye kijiji changu asilimia kubwa kuna umeme, lakini kuna baadhi ya vitongoji, kwa mfano kitongoji Ipinda chini, kuna sehemu moja inaitwa Katubu kule bado watu hawajapata umeme, nako tunamsubiri Mheshimiwa mbunge na Mheshimiwa diwani kuhakikisha wanatuletea umeme. Lakini pia ukiangalia Ipinda juu nako kidogo kuna baadhi ya watu hawajapata umeme, nako tunasubiri Mheshimiwa mbunge na Mheshimiwa diwani na Mheshimiwa Rais kuhakikisha wanamaliza hizo changamoto za umeme. Kulikuwa na shida na umeme, changamoto imeondoka Ipinda juu. Kulikuwa na umeme ikifika saa 12 unakatika mpaka saa 3 au mpaka saa 4. Kuna baadhi ya nyumba unaweza ukakaa mpaka hadi saa 6, lakini bahati nzuri nishukuru serikali ya Chama cha Mapinduzi walileta transformer, sasa hivi ile adha imepungua kabisa, na mpaka sasa hivi watu wanafaidi umeme ule kwa ajili ya ile transformer. Changamoto haswa ya kijiji cha Ipinda, sisi kama serikali ya kijiji, kwanza tuliamua tulipoingia madarakani tulisema mambo. Kwanza vipaumbele vilikuwa vitu vifuatavyo. Kwanza tulisema tutajenga ofisi, lakini pili tutahakikisha tutajenga madarasa 8 shule ya msingi Mwenge, 8 shule ya msingi Ipinda. Lakini Mungu bariki, kama nilivyosema awali kuwa tulipata majengo 8 Ipinda, Mwenge, lakini sasa hivi tunaendelea kujenga majengo mawili pale, bado ina maana tudai majengo 6, lakini na huku tunaendelea kukarabati majengo mengine.
Ndugu mwandishi wa habari, swala la ofisi kwa kijiji changu cha Ipinda ni changamoto sana. Na kwa nini ni changamoto? Ni changamoto kutokana na ardhi. Kwenye kijiji changu cha Ipinda sisi hatuna ardhi. Ardhi zote wanasema ni za watu, ni za taasisi. Kila ukigusa hapa nakwambia hapa ni sehemu ya taasisi ya Chama cha Mapinduzi. Ukigusa hapa hili ni eneo la tarafa. Sasa inatupelekea sisi kuendelea kuanza kukwama kuhakikisha kuwa sisi kazi ya miundombinu. Miundombinu ya barabara hapa katikati Ipinda inapitika vizuri, lakini nje ya Ipinda, kwa mfano Ipinda chini huku, kuna Ipinda juu kule juu, Ipinda kati hapa kidogo wao wana unafuu wa kupita, lakini tunatakiwa tutengeneze barabara zinazotoka kwenye barozi zetu za huko mitaani huko. Kuna barozi zingine hazipitiki kabisa kipindi cha mvua, maji yanatuama barabarani na shida kupita. Hiyo ni changamoto nyingine kuhusu miundombinu. Maji Ipinda ni changamoto sana. Watu wanasema kwa nini wamechimba mitaro, wameweka bomba na maji hayatoki? Lakini sisi kama serikali tukiongea na wale maafisa wale mabwana maji wanatuambia chanzo cha maji kule kinaleta shida sana. Tukasema sawa, basi mnatakiwa kubadilisha mfumo, angalau muangalie namna ya kuhakikisha watu wa Ipinda wanapata maji ya kutosha. Ndugu mwandishi wa habari, Ipinda na wakazi wengi, na wakazi wasiopungua, sensa ya mwaka 2022 tulikuwa na wakazi 12,066. Tuna kaya 3448. Sasa angalia sasa, na maji yanayotoka hapa ni kidogo sana. Miundombinu inatumika ile ile ya mwaka 77, 76. Mimi niombe serikali yangu ya Chama cha Mapinduzi, nimuombe mheshimiwa mbunge, nimuombe mheshimiwa diwani waendelee kufuatilia kuhakikisha hizi changamoto zinakoma. Lakini changamoto nyingine ni swala la ulinzi na usalama kwenye kijiji changu. Kwa kweli ni changamoto sana. Kuna vibaka. Alafu vibaka hao ni watoto wetu wenyewe, sawa. Nimejaribu kufanya mikutano mbalimbali kuhakikisha wazee, wananchi wanatakiwa kukaa na wale watoto wawaambie kuwa wizi sio mzuri. Lakini pia tubadilishane mawazo na wao kuhakikisha sisi tunaiwekeje Ipinda, na wale vijana kwa nini wanakwenda kuiba tunatakiwa kuulizana nao. Hiyo nayo ni changamoto ya ulinzi na usalama. Hiyo ni changamoto kubwa kubwa, tumeendelea kufuatilia mpaka leo. Lakini nikishukuru chombo cha polisi kwa kazi wanayoifanya mpaka leo. Kidogo kumepungua kidogo wizi, sababu uhalifu ulianza kuanzia tarehe 29 Oktoba mpaka leo kuna vitu vinafanyika sivyo ndivyo kwa watoto wetu na vijana wetu wa kijiji cha Ipinda. Nishukuru kwa kumpata diwani mpya na mbunge mpya. Kama ulivyosema, wote wale ni wakandarasi. Najua kwenye swala la miundombinu itakuwa sio baya sana kwangu, sababu wameanza vizuri. Wameanza vizuri, lakini niwashukuru pia wadau wa Ipinda, wafanya biashara wakiongozwa na Mang'ati, sawa. Wale vijana, wale wadogo zetu, wale kaka zetu wamefanya kazi kubwa, na mheshimiwa diwani Jacob Mwakatuma kuhakikisha shule ya msingi Mwenge kulikuwa na tenki, tuseme tenki la kutunzia kinyesi lilikuwa limeshuka chini, lakini wao walichukua jukumu la kulijenga lile na kufunga milango kwenye vyoo na kuhakikisha tunaweza. Lakini tukirudi shule ya msingi Ipinda, kuna changamoto ya maji. Pale kuna kisima, lakini kuna vitu vinatakiwa kuwekwa ili maji yatoke na watoto waendelee kufaidika na maji. Na pande zote mbili zile vyoo vile vyote vilivyoletwa sasa hivi, kwa mfano kwenye mahitaji maalum inatakiwa maji yawe mengi kuingia mle chooni. Na tumekaa na wadau, ni mshukuru Ngwavi, wakina Kevi, watoto wetu wamekaa kwa pamoja, wakina Mamoto, tumesema hawa watusaidie kwenye hili jambo. Na sisi hatutaki hela, tumesema tunahitaji vifaa ili maji yatoke pale, kila vyoo visambae, maji yasambae kwenye vyoo ili watoto waendelee kutumia vizuri, lakini pia watumie kwa kunywa.